Mark alikuwa ameni DM akasema Esther anatumia pesa zangu vibaya, but nimeshindwa venye nitamueleza.
Ngojeni nicheke.
Si 2 years.
Kwani tumeoana? Mimi na wewe tumeoana?
Si tunaishi na wewe. Sasa unaniruka. Si tunaishi na wewe.
Mimi na wewe Pete iko? Mm-mm. Pete iko wapi?
Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now guys, you know we've been doing things on relationships. Na someone contacted me akani DM pale akaniambia ako na issue with the relationship yenye ako nayo na msichana wake. So we decided to meet up with them and to go through this conversation now tujue shida iko wapi. Sasa Fred Mark.
Ami niko fiti Angel.
Hey, na wewe ni mrefu.
Sijali manze.
Haya, sawa.
Eh.
Hi.
Fiti.
Unaitwa Esther ya?
Mhm.
So guys, Fred Mark hapa alini contact. Acha nisimame, hapana, acha nisimame katikati.
Mani na. Eh.
Fred Mark, you had an issue with your girlfriend na tungependa umwambie akiwa hapa saa hizi.
Hey. Manzi hiyo issue manze. Bedha, ude mimi nampenda. Sio ni mali safi.
Ako sawa.
Nilichagua manze, nilimchagua among many women in the Bible. Lakini ude manze. Kuna place ananipeleka mbaya sana. Do. Anatumia pesa zangu vibaya.
Yeah.
Mbaya sana. Lakini sioni benefit manze. Sioni that product. Na invest lakini sioni product. Sioni hata profit si make.
So Mark alikuwa ameni DM akasema Esther anatumia pesa zangu vibaya but nimeshindwa venye nitamueleza.
Ngojeni nicheke. Ati nini? Rudieni. Nafanya nini?
That's why, like, the reason why mi niko hapa.
Hey, ngoja kwanza. Ati mimi nafanya nini?
Si babe unatumia pesa zangu vibaya.
Usiniite hata babe sasa. Unatumia pesa zako vibaya.
Manze.
Aya, anza kutajia Kenyans, mnatajiwa vitu natumianga vibaya. Twende.
Imagine.
Umenibaia shamba ngapi? Hiyo ndio kutumia pesa vibaya.
Unajua, acha nikwambie Angel.
Umenibaia shamba ngapi?
Sisi tunakupambana.
Umenibaia ploti ngapi?
Unajua?
Umenibaia boutiques ngapi? We, usinishike. Umenibaia boutiques ngapi?
Sisi tuna shamba. Wewe kwanza ni shamba. Siwezi kubaia shamba. Imagine nakuja nimetoka hustle hivyo napata kitu kama 50K.
We, ngoja, nyamaza.
Yeye anataka manage.
Wewe unataka
Unaelewa? Mimi nachukua do na naweka kwake manze.
Angel, ngoja kwanza Angel. Msichana bila matunzo anaenda wapi?
Msichana anafaa atunzwe ndio.
Atunzwe, si ndio? Alafu unajua angekuwa labda anaharibu pesa, anajibaya ploti, najibaya manyumba. Hiyo ndio angesema kiatu peke yake na nguo na vitu stuffs ndogo ndogo zenye nafaa kufanyia msichana.
So unajua
Hata nafaa kushukuru sisuki nywele, si ndio?
nini Angel?
Kusuka wewe unasuka. Zinachukua pesa ngapi? Elfu ngapi?
Ni matao lakini by the way.
Angel unaona Amebonga fiti.
Alafu what's that?
Mimi napatianga do, si ndio?
Wewe ni
So mimi nataka niambie juu hata mtoto hajanipea. So nataka niambie hizo do anapelekanga wapi?
kwani
Si tume 2 years.
tumeoana? Mimi na wewe tumeoana?
Si tunaishi na wewe. Sasa unaniruka. Si tunaishi na wewe.
Mimi na wewe Pete iko? Mm-mm. Pete iko wapi? Mimi niko na pete yako.
Mimi sijai kupea pete lakini tunaishi na wewe.
Aha, mimi niko na pete yako.
So ngoja.
Oh.
Oya, tunaishi pamoja sikatai. Mimi niko na pete yako.
Unajua hata kitu vutane. Mimi manze.
Mtu, wacha nikwambie siwezi kukuzalia kwanza, kitu ya kwanza. 50K ni pesa.
So umesahau nimekutoa, si ndio? Umesahau?
So Mark, let me ask you. So yeye ana complain anasema 50K is not enough.
What?
Na wewe unasema ana mismanage pesa yako. Ungependa maybe hiyo pesa iende ifanye kazi gani?
Imagine mimi niko na huyu dem nikimpatia do naweza kuwa ananiambia babe ulinipatia 50K, hii 10K nimeanza project ya kuku pale. Unaelewa?
Yeah.
Hii 10K nimeanza kununua braids na kufungua saloon. Imagine mimi namwachanga tu hivyo nampima.
Ngoja kwanza nimjibu.
Hajaniambia hata anything.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja
Ngoja amalize, ngoja amalize.
Unajua?
nimjibu, ngoja nimjibu. Umesema una invest kwangu.
Si ndio manze?
Una invest kwangu?
Si invest kwako.
So like anasema
Ngoja kwanza, ana invest kwangu. Ananipea pesa mimi nimfanyie, nimuundie makuku.
Si hivyo, unajua sasa unajua mimi understand in different way.
Wewe
Mimi
yeah.
suko fani walai.
nimekuambia babe, unajua msee.
Mimi unafanya nicheke. Walai mimi siko chachi. Wacha nikwambie ukweli. Mimi wacha nikwambie kitu ya kwanza. Pesa napeka 50K, 30K ni ya mamangu, 20K ni yangu.
Imagine sasa unaona hapo hivyo ameharibu juu madha.
Kitu ya kwanza, I'm not working. Wewe ndio unanifanyia kazi, umesikia?
Imagine, unajua Angel, madha namtumianga do. Imagine nampatia 50K, imagine nampatia kitu kama 20K. Mimi mamangu hata sometimes nendanga nampatia less money 5K. Imagine. Yaani aoni.
Sijua una akili, juu una akili. Sasa mimi nilikuja kukuchanua.
Why Star?
Juu ana akili. Angekuwa na akili, angekuwa anafanya vitu kama mtu.
Ebu Fred Mark, let me ask you. Wewe umesema unampenda, si ndio?
By the way, mimi nampenda manze.
And that's why we are here.
That's why unaona mimi sikuwa na ile nini, sikuwa na ile, unaona hata sikuwa kumapproach kumwambia hiyo kitu ilikuwa
Mimi hata msiniulize.
Yeah.
ngumu. That's why nikasema maybe nitumie the third party, inaonekana naweza saidika.
Yeah. Yeah. Na nime
Lakini babe, for real unasema mimi sina akili.
Si una akili juu unachukua pesa zote unanipea. Una akili.
Sasa how do you feel? How do you feel akikwambia hivyo na ni wewe ndo unamprovidea?
Una akili.
For real sina akili?
Una akili. Hauna. Nakuchekelea, hauna akili. Una akili. Unachukuaje 50K unanipea? Mamangu 30, mimi 20, si ndio? Unasema unapea mamako 5. I think mamako anafaa kuwa kwanza kitu ya kumaisha, si ndio? Venye mimi unanipeanga nafikiria akili ya kwanza mamangu apate pesa kwanza. Juu mimi sifanyi kazi after all.
Mbona wewe hufanyi kazi?
Sijui alikataa nifanye kazi.
Ulikataa afanye kazi?
Uongo, mimi nilimwambia, aliniambia alisoma story na beauty, nikamwambia mimi one day nitaenda niongee pale kwa anatamani kwenda kwa pale kwa Betty Ankiala hapo hivyo. Au kanimwambia mimi one day nitajaribu kumreach nione kama naweza pata space.
Okay.
Lakini hataki kusikiza. So mimi naonanga maybe nikimpatia do juu baadhi amesoma hadi campus, amesoma management, so nilikuwa najua maybe anaweza kuwa akimanage pole pole, akisave, akifanya vitu zake. Lakini for now unajua anakuja kunidasmana nasema mimi sina akili for real. Sina akili.
Na mmekuwa for 2 years.
Manze date tumekaa naye for 2 years hivyo.
Watu wanakaanga huku nje 6 years na wanaachana, kwani wewe ni nani?
So like wewe mbona una yeye issue yake ni una mismanage pesa anakupatia.
Ai, mimi msiniletee ujinga. Sinafaa akinipia pesa anajua sheka pesa zingine kando, si ndio? Shida si yangu. Shida si yangu. Sawa? Na mama alipa kufanya kazi alikataa, nilisoma lakini alikataa. Alisema yeye kwanza mwanaume anafaa kufanya kazi alishe demu.
By the way, unajua Esther bahati kuja mara moja.
Nilikuwa
Unajua unapoteza gold. By the way, wadem ni wengi. Mimi unajua niliamua kukaa na wewe hivyo.
gold ango.
At least ufunguke macho unaweza fanya.
Nani amekataa? Nani amekataa? Enda utoe ushago. Nani amekataa?
So Esther anasema
Hata after all tukiachana nishapata kitu nilikuwa nataka.
So you are just
nini hiyo ndo ulikuwa unataka?
Sasa si ni hata mwenyewe ndio umeleta hii story hapa, si ndio?
sitting in. Ah, unajua mimi
Mimi niko na akili zangu na najua kitu nafanya, lakini sasa yeye anafanya lakini usijali baba.
So does that mean like wewe hiyo pesa anakupatia hau misuse, kuna kitu unafanya but haujamwambia?
Lakini sasa nikifanya si yake ni yangu.
So you are doing it for you, not for your family.
For me. For me, for my family umesikia toana.
Fred Mark.
manze unaongea hivyo manze, hadi madhana kujua. Manze madem nakwanga hivi for real.
Wangapi wameendanga hadi ushago wakazaa mama familia yote ikawajua na wakaondoka wakaenda.
Imagine unajua nini Angel? Angel unajua nini? Angel unajua nini? To make the matter worse, ude nilipatana neta hapo CBD.
Wangapi?
Unaona kama demo nombanga watu phone, simu yake sijui ilikuwa imeenda hapo, ilikuwa anataka kumeet msee. Mi favor yangu through God akanireach nikampatia phone, akaongea na msee. Sikujua anaweza enda na phone. Mimi nilipata tu nimempea. Unaelewa? Ni kama God alikuwa ameplan. Nikamtoa hiyo nini, tukaongea, tukakuwa friends hivyo, tukaanza kudate. Imagine ndiko mtrust kukaa naye kwangu.
Yeah.
So Esther unaweza bonga hivyo manze. For real.
So clearly Esther hapa hana plans za kukua bibi yako.
Mimi niko najua maybe hiyo problem unaweza kuja tusaidiane. So unajua ukimwambia problem, nilikuwa nataka maybe atashtuke, babe for real. So ungeniambia tu solve kwa nyumba. So unaona vile anabonga. Mimi sina akili for real, really.
Unatumia mavi, unatumia hata hivyo akili yako ni ndogo, huoni nywele yake venye inakaa.
Yeah, uko na nywele manze. Okay, haina noma manze.
Mi yangu ni refu at least.
We Esther, unapenda Fred Mark?
Ah, nampenda wapi? Napenda mtu mwenye analeta shida za nyumba nje. Sasa si huyo hadi tukikuwa kwa nyumba ting ting analeta nje. Mi siwezi penda mtu kama huyo.
So like Fred Mark wewe, because ebu sasa tuanze na wewe. Wewe unaona kama solution hapa ni gani moving forward?
So mi solution manze. Si nyinyi nilikuwa nafaa peane solution.
Clearly like yeah, anasema hakupendi juu kama unaleta vitu za familia nje.
By the way, unajua, mimi unajua hata kama so kama unipendi Esther, haina noma, umepoteza gold. Serious.
Wangapi wanapotezanga gold?
Haina noma manze. You will regret.
I regret.
You will regret.
Mimi siwezi penda mwanaume mwenye anakakaa wewe, mtu mwenye hadi mwenye unafaa kufanya vitu zako peke yako. Like unajua tu hata hivyo wanawake walidanganywa na nyoka. Sawa? Ungefikiria hivyo kitu ya kwanza.
Sasa pia uko tu normal ukiongea hiyo story.
You didn't think. You didn't think.
Unajikompea na nyoka surely. Unajikompea na nyoka.
Nimesema wanawake.
Wonder shall never end.
Nata Kwani ni vibaya?
Unajikompea na nyoka?
Basi mimi hata hivyo usiniboe, usiniletee ujinga wewe. Sawa?
Manze vile mimi nakwanga mhumble, mimi siwezi kupiga.
Mwangalie. Unataka kunipiga?
Ulimwengu itapigana na wewe manze.
Toeni hizi mawe tupigane.
So sasa no,
Mimi siwezi kupiga manze.
Boom!
msipigane. So sasa
Naweza kuunda.
Sina problem manze.
wait, Esther na Fred. We Fred, according to Esther amesema she doesn't love you. So moving forward, would you want to maybe relationship iishe ama bado unataka kusolve your situation?
Unajua but then mimi Esther mimi nampenda.
Lakini kumwambia hiyo nini? Unajua kuna vitu zingine kuambia msemo mpenda umedate hivyo kumwambia tu akipepe natumia pesa zangu vibaya. Mi I never knew ulikuwa unapea madheni.
Na mbona ungeniambia kwa nyumba?
Ni ngumu.
Unajua umeona nikichakachaka, mbona ungeniambia kwa nyumba? Unaleta hadi mbele. Wewe unaniambia nini wewe? Unaniambia nini after all? Mbona tungekaa chini kwa nyumba tu uniambie vizuri?
Kwa nini haungeweza kumwambia mkiwa wawili?
Manze, unajua kuna vitu zingine huwezi fikanga. Unajua tukifika hiyo level sasa, unajua dem anapenda kujam.
Unajua
So unajua kujam yake maybe ningempatia tukifanya sex, ningemwambia tukifanya sex lakini ilikuwa tricky. Unajua hiyo time unajua anachanganyikiwa ni lakini haina noma Esther. Wewe kudecide hivyo. Mimi siwezi force issues.
wacha nikwambie. Unaona mtu akifanya kazi, si mimi ni mmanajie do, unaona angekuanga na akili vizuri venye anafikiria.
Siwezi force issues manze.
Mimi nilimshikia akili yake. Ananiita kwa meza, anatoa pesa, anasema niko na hii pesa tufanye nini? Then aseme hii ni ya vitu zako za mwili za kujiunda, then hii tunafanyia kitu fulani. Lakini yeye ni mjinga, ujinga wake yote, anabeba pesa yake yote ananipea, na mimi nani nachukua? Ala.
Lakini kwani wewe hauko unaona future na Fred Mark?
Okay, venye mimi nilimwona hivyo thinking capacity yake iko chini. Mimi
Unajua maybe yeye anakutrust that much.
hakuna kuntrust, ananitrust wewe. Hata kama ananitrust, hufai kutrust mtu hivyo sana. Mpaka unabeba hadi unasahau future yako, hadi unasahau familia yenu. Wacha ufala wewe. Mimi mtu mwenye hadi atafika mahali tena apate msichana mwingine anisahau kwamba amenizaa watoto, that's why sijakuzalia. Hadi hivyo nifika kwa nyumba hivyo tena hivyo ape mwingine pesa, mimi siwezi fanya. Mimi mtu mwenye anafikiria bigger ndo na date na yeye. Wewe sikuwa na kudate, nilikuwa nakutumia.
Eh manze, I've learned.
Kwanza mmemaliza.
Manze, I've learned.
You have learned.
Ulikuwa unanitumia. Wanaume wanatumianga mademu lakini wewe ulinitumia. For real. Hey, be blessed.
Amen.
Eh, endelea kututumia.
Wow, guys, I want you to I don't know what you're going to do, but clearly Yaya, she's not in this relationship.
Alelele.
Uko peke yako.
Kwanza mimi nilitoka kitambo, guy, 2 years mimi nilitoka kitambo. Venye niliona thinking capacity yake iko chini. Nilitoka kitambo nikaenda. Mimi siwezi date mtu mwenye afikirii kitu ya kwanza. Ai, kwani umekuwa mtoto mdogo nikusaidie kufikiria? Ai, kwenda huko.
Yaani Angel, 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 yaani ukipea demu wako do hiyo hujafikiria.
Kwani akili yako ni ukifikiria ni uchungu?
Hiyo kitu anamaanisha maybe kama ningekuwa nakupea do.
Zi, unajua mimi kitu unajua ni get. Mi unaona that's why nakwambia kufikiria yake ni ngumu. Akifikiria akili inamuuma labda na tujui.
Wow, well guys, I want you to tell me what you think because clearly hapa mimi naweza, according to me, because you wanted a solution, mimi naona she's not in this relationship.
Exactly. Tena nilitoka some, unaona tulianza kudate 1 2 3, as in nilitoka after 3 months.
So maybe you should.
Juu huku mimi nataka napimanga mtu kama anafikiria. Unaona? So niko nafikiri hakuna investment, ananiinvestia mimi, ananiweka, ananipea pesa yote. Sasa tukizaa watoto watakula nini? Ai, unda biashara, ukipata demu unda biashara bwana. Cha ufala, cha kuniinvest mimi.
Si ati unaona wewe si ati nilikuwa nampea do yote. Mimi nilikuwa nampatia at least pesa anaweza fanya nayo biz kitu kaa hiyo, unaelewa? Nilikuwa na save kiasi.
Alafu sasa kama mtu akikupea pesa tena nataka kumrudishie for real.
Si ati si hivyo, mimi nilikuwa naongea, unajua sisi nakurudishia manze.
Unataka nikurudishie pesa zenye umenipea?
Unajua mimi sijaiona change, unaelewa?
Ai, wewe acha ufala manze. Guy, mtu sasa unasikia mtu akikupea pesa anataka kufanya nini?
Juu manguo mimi ndo nambaia. Unaona manguo mimi ndo nambaia, unaelewa? Eh? Manguo nambaia.
Ako sure aje kama nimeweka pesa mahali nataka kufanyia kitu ya maana?
Asongi, unaelewa? Madhe wake home na sort, baparo, kitu kaa hiyo.
Wow, guys, clearly hata ukisema hizo vitu zote, this girl does not love you. So I feel like maybe unafaa urethink,
Sikupendi. Sikupendi.
alafu unini, like you move forward moving.
Sikupendi.
I don't know, guys, you tell me what you think of this, guys. What do you think of Fred Mark?
Ebu mmemaliza hiyo maujinga zenu we.
Fred Mark and Esther's nini relationship?
Tukutane wewe.
Do you feel like wana wako alikuwa hapo for the money and not love ama kukoaje? That's been it for me, and as always, giving up should never be an option. Bye.